Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773 277 444. Ambapo kuna ndugu yetu anasema, Shekhe, mimi ni upi mtazamo wa Uislamu juu ya mashindano, lakini pia ni upi mtazamo wa Uislamu juu ya mashindano ya Qur'ani, kwa sababu kuna watu wanasema mashindano ya Qur'ani ni Bida'a. Karibu sana Sheikh.
Naam, alhamdulillah. Swali zuri kwa hakika, kwa sababu kipindi tulichokuwa nacho kumekithiri kithiri mashindano ya michezo mpaka yamekuja tena mashindano ya dini.
Tayib.
Ndio.
Na mashindano ya dini yamegawanyika. Kuna mashindano ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waliohifadhi, na mashindano ya contest za maswali ya dini kama ilivyo katika vipindi vyetu tulivyokuwa navyo.
Ndio. Sahihi.
Na so nakumbuka kipindi hiki sijui kama bado kinaendelea, kwamba wasikilizaji wanaulizwa maswali ntibaa, alafu kulikuwa na kile kingine cha kila siku baada
Kuna alintiba ndani ya Ramadhani.
Cha
ya magharibi,
Maswali na majibu.
usiku saa 1.
unaona eh? Watu wanashindania, unaona eh? Sasa yamekithiri kiasi ambacho watu wanataka hukumu hili kwanza lina
Kujua fatwa.
Dalili.
green light ya Kiislamu, limeruhusiwa.
Tayib.
Sasa tuje kwenye mashindano kwa ujumla.
Taban.
Mashindano tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mutaffifin anasema wa khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Mutanafisun.
Tayib.
Mwisho wake ni mzuri, pazungumziwa akhira huko.
Tayib.
Basi kwa hilo washindane wenye kushindana. Kwa maana wanachuona sasa watu washindane katika kheri kwa ajili ya kuipata janna na yale yaliyoahidiwa huko, mazuri mazuri huko.
Tayib.
Tuwe na ushindani. Tanafus manake tasabuk kwa
Tayib.
Taban.
sheria, kwa lugha ya Kiarabu.
Sahih.
Kwa hiyo swala zima la kushindania kheri, mambo ya kheri kwa ujumla ni jambo linakubalika, unaona eh? Halafu vile vile sasa tuje kwenye mashindano mbali haya ya amali ya masala ya sadaka, zaka, watu washindane juu ya mambo haya, kujenga misikiti, kufanyaje.
Tayib.
Kuna mashindano mengine ambayo yanafanywa ya michezo, unaona eh? Je, haya yanakubalika? Jawabu ni kwamba yakubalika. Lakini ukiangalia michezo ambayo ameicheza Mtume na masahaba, yote ni michezo ya kuimarisha mili kwa
Sallallahu alayhi wasallam.
Sahih.
ajili ya malengo mawili: jihadi fi sabilillah, pili kuimarisha nini?
Afya.
Afya za watu, dini hiyo.
Tayib.
Unaona eh? Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya mashindano mbalimbali na vijana masahaba na masahaba kwa ujumla, kwa lengo la kuwaimarisha katika swala zima la jihadi, kwa sababu kulikuwa na mapambano baina yake yeye na makafiri, unaona.
Sahih.
Tayib.
Halafu vile vile akawapa ilmu ya kwamba bwana we, muumini wa kweli ni yule ambaye mwenye nguvu, kwa ile hadithi iliyosema almu'minu alqawi
Tayib.
Khayran
khairun wa habbu ila Allahi min almu'mini
min al-mu'min adhaif.
Tayib.
adhaif, yani mu'mini mwenye nguvu ni kheri na ni kipenzi zaidi kwa Mola wake kuliko yule muumini dhaifu.
Tayib. Sahih.
Pamoja na kwamba wote wana kheri, lakini huyu ni kipenzi zaidi. Kwa misingi hiyo miwili, Mtume sasa akafundisha kimatendo namna ya kufanya kuimarisha miili. Katika njia za kushajiisha akaweza kuunda kitu kinaitwa mashindano. Lakini kabla ya kuwafikishia ujumbe watu wa nje, kwanza alitengeneza nyumba yake.
Kwanza.
Tunaona riwaya zinakuja, Mama Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema annaha kanat ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam fi safari, alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Fasabaktuhu, nikashindana naye, fasabaktuhu, nikamshinda mara ya
Tayib.
Mama Aisha huyo.
kwanza hiyo, unaona eh? Halafu muda ukaenda, wakasafiri tena tena, asema ala rijli, mashindano ya kukimbia,
Kwa miguu.
Sahih.
ya kwenda kutrot, unaona, ya riadha hiyo.
Kwa miguu. Riadha hiyo.
Halafu anasema baada ya muda tena, falamma hamaltu allahma, baada ya muda akaanza kunenepa mwili wake, kawa mzito.
Aya. Aka kibonge.
Asema safari hii sabaktuhu fasabakani, nimeshindana naye akanishinda.
Mm. Mm.
Okay.
Unaona? Alafu akamwambia ushindi huu ni kulipiza ushindi ule.
Asante.
Kumbe mtume bado anayo.
Unaona mwanzo Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna kuimarisha miili na kuimarisha mapenzi.
Mm. Sahihi.
Aiwa.
Ndio mimi nasema mashehe wa leo kweli anaweza akathubutu akaonekana raskazoni kwamba ana troti na mkewe,
Sahihi.
Wachache sana. Au hawapo.
Utaitwa kichaa, mwenda wazimu, umechanganyikiwa, shehe gani huyu?
Au shehe gani?
Sahihi.
Unaona Muuni namna hii tayari wapewa jina baya kabisa, wakati kumbe bwana Alhabibu alikuwa ni mmoja
Tayib. Aya.
Mm.
hilo moja.
Tayib.
Halafu vile vile katika jumla ya ushujaa kutumia zana za kivita, vyombo vya usafiri zama hizo ilikuwa mafarasi na ngamia.
Mm.
Tayib.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingine anaonekana anafanya mashindano na baadhi ya masahaba. Kwa mfano siku moja tukio akifanya mashindano na mtoto wa Umar Mkhattabi ibn Umar, walitoka nje ya mji kidogo, Thaniyatul Wadaa, mpaka wakaja kwenye msikiti huko karibu na mjini wa Bani Zuraika, wanashindana kwa njia ya farasi.
Mm. Mm.
Mashallah.
Unaona hilo moja. Halafu vile vile mara nyingine mashindano ya kutupa mshale, kutumia zana za kupambana na maadui.
Mm.
Siku moja alikuta vijana kambi mbili, koo mbili tofauti, wanashindana kutupa, kulenga shabaha kwa
Tayib.
Mm.
njia ya mishale. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuunga mkono aliwaambia neno fupi tu, urmu wa ana ma'akum jami'an,
Mm.
Allahu Akbar.
endeleeni kulenga shabaha, mimi niko pamoja nanyi.
Mashallah.
Unaona kwamba Mtume akiona vijana wanafanya yale mambo anaunga mkono kwa yeye, ima kushiriki au kuwasifia au kufanya kitu hivi,
Mm. Sahihi.
Tayib.
au mara nyingine hata na kutoa zawadi.
Mm.
Unaona kwa mfano mara nyingine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya mashindano halafu na baadhi ya masahaba kwa njia ya mafarasi, halafu mwisho akiwapa zawadi
Mm.
wale walioshinda,
Mm.
Tayib.
anawapa zawadi. Mara nyingine anafanya mashindano ya mieleka mashuhuri, alikuwa akipambana na bwana mmoja pandikizi la jitu hodari wa mieleka anaitwa Rukana,
Mm.
Aywa.
Mm.
lakini akawa anamshinda.
Du.
Mm.
Kwa hiyo ni katika michezo sports zinafanyika. Halafu mara nyingine utakuta alikuwa akishindana na ngamia. Kuna siku kwa mujibu wa riwaya, kwanza inafahamika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ngamia wake anaitwa Al-Ghadba,
Mashallah.
ngamia kiboko huyo.
Mm.
Kila akishindana yeye anashinda tu.
Mashallah.
Allahu Akbar.
Mtume anashinda, anaonekana kidedea na sifa kweli ya huyu ni kiongozi na nini. Siku moja bwana akaja bedui mmoja ataka kushindana na Mtume, ngamia. Mtume kapanda huyu ngamia Ghadba, na yeye na punda wake kaja naye kutoka mbali, na huyu ngamia kuja tamaki, Mtume kaangushwa.
Aya.
Aya.
Walihuzunika masahaba kwelikweli, kiongozi wao leo mudiri kaangushwa.
Kwamba Uislamu.
Sasa angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia jamani, sikilizeni, haqqan ala Allah, ni haki ambaye amejipa Mwenyezi Mungu, an la yartafi'u min ad-dunya min ad-dunya shay'an illa rafa'a wada'ahu.
Ndio.
Tayib.
Kaandika haki Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakuna kitu kinanyanyuka ila mwisho yote kina anguka.
Inadondoka.
Mm.
Si mimi nimeshindwa leo, na wewe pia usiogope kushindwa. Unaona kuna siku wewe hata wewe ujifanye wewe ni mabingwa namna gani,
Iko siku inatokea. Bingwa gani?
Mm.
Tayib.
haiwi kina nani Muhammad Ali Clay mwisho wote walikuja kushindwa, kina Tyson mwisho wote
Mm.
Wanapigwa.
wakashindwa. Unaona inafikia wakati kidedea mwisho unaanguka, ni jambo la kawaida.
Tayib. Tayib.
Sahihi.
Kwa hiyo msihuzunike jamaa, ni jambo la kawaida la maisha.
Mm.
Mimi nitaondoka, atakuja watu wengine, itakuwa ni hivyo hivyo.
Tayib.
Mm.
Halafu vile vile kumefanyika pia mashindano ya kubeba vitu vizito.
Allahu Akbar.
Mm.
Watu wengi hawajui haya mambo ya kubeba mavyuma na nini, yamekuweko tangu zama za masahaba.
Mm.
Allahu Akbar.
Wanasema sahaba mtukufu Ilikuwa Abdullah ibn Umar alishuhudia watu wanabeba mawe mazito,
Mm. Mm.
kikundi cha vijana, huyu abeba hili, huyu abeba hili. Akawaambia, ma sha'nukum, mnafanya kitu gani hapa?
Tayib.
Asema tunaangalia man aqwa minna, nani mwenye nguvu.
Mashaallah.
Mm.
Unaona eh? Hakuwakataza. Kwa nini? Kwa sababu inaimarisha nguvu ya Muislamu.
Tayib, tayib.
Sahihi.
Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo alhamdulillah ukiangalia sehemu kubwa ya michezo inachezwa leo tayari zama za Mtume ilikuwa tayari ishafanyika.
Imecheza.
Tayib.
Sasa tuje kwenye swali alilouliza msikilizaji kwamba je, mashindano ya Qur'ani,
Ndio.
Aha.
unaona,
Na ni mashindano.
yakifuatilia na mashindano ya elimu za kisheria, fiqh, hadithi na mengineyo.
Mm. Ndio.
Kama ninavyosikia kuna mashindano ya hifdhi ya Qur'an, nimeona nimeshuhudia mashindano ya hifdhi ya Sunna.
Mm.
Kuna watu viboko bwana, wamehifadhi kutubu sita hizi zote ziko kichwani.
Allahu Akbar.
Mm.
Tena si kama kuhifadhi hadithi kavukavu na maruati mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Anani zile zote. Sallallahu alaihi wasallam.
Aya.
Unaona kuna watu wana vichwa vya kompyuta vya asili.
Mm.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo haya, je, yana hukumu gani?
Mm.
Kwa sababu imefikia wakati hivi sasa watu wa maulidi, nyinyi mwajifanya kila kitu Bida'a. Mbona mwafanya mashindano ya Qur'an? Ni wapi Mtume kayafanya?
Mhm.
Na nyinyi kila alichofanya Mtume ambacho kifanya Bida'a. Sisi hatusemi kila ambacho kufanya Mtume ni Bida'a. Kuna vitu vingine ambavyo vilifanywa wakati wa Mtume kufa kwa sababu ya hali iliyokuwekwa wakati wa Mtume ilikuwa lisifanyike hilo jambo. Kwa mfano Jam'ul Qur'an.
Mm. Iko sawa.
Qur'ani ilikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaandikwa kwenye vipande pande, kwenye magome ya miti, kwenye kuta za nani hii, unaona.
Kuta za nyumba.
Lakini watu ilikuwa wakati mpaka Mtume hajafa kwa muda mdogo, ilikuwa bado hawajajua Qur'ani kamili ni ipi, kwa sababu bado aya zinakuja.
Tayib.
Mm.
Halafu aya zikija si kama zaja kwa sura sura, mara nyingi aya hii pelekeni kwenye sura fulani fulani.
Mm.
Tayib.
Sasa mtawezaje kukusanya kitu hakijakamilika? Lakini uhai wa Bwana Mtume mwisho wake ndio ukawa sasa Qur'ani imetimia.
Ndio.
Mm.
Sasa kilichofanywa tangu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fikra ya kukusanya Qur'ani katika msahafu ikaanza zama za
Sana.
Ndio.
Bakar, zama za Umar, mpaka zama za Uthman.
Tayib.
Mpaka Uthman akafaulu kwa kusanya baadhi ya mahufadhi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangu zama za Umar wakaweza wakakusanya watu yale walikuwa nayo, kukawa na waandishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Muawiya alikuwa mmoja katika waandishi, Saidina Muawiya.
Tayib.
Kwa hiyo mpaka kupatikana misahafu zama za Uthman, kukatolewa nakala nyingi zikapelekwa kwenye miji ambayo tayari imeshashikwa na
Waislamu.
Islam.
Waislamu. Sasa ndani ya kipindi cha khilafa, mmoja katika waliokusanya Qur'ani ambaye ni wachache katika masahaba waliohifadhi kamili Qur'ani alikuwa ni Abu Darda radhiallahu anhu.
Mashaallah.
Huyu alichelewa kusilimu, alisilimu wakati huko Madina, ni Ansari asili yake.
Mm.
Lakini Mtume alimpenda sana na alikufa shahidi katika moja ya ghazwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakufa shahidi kwenye ghazwa, lakini alisilimu kipindi hicho.
Mm.
Kufa alikufa baadaye zama za Saidina Uthman kama khalifa.
Tayib.
Khalifa si aliuliwa mwisho Saidina Uthman,
ايوه.
Ndio.
lakini yeye alikufa kabla.
Mm.
Wakati wa Saidina Uthman akamtuma Damashq, akawa chini ya Muawiya, wakati huo ni governor.
Mm.
Unaona?
طيب.
Akawa ndio kadhi wake. Pili, msomeshaji wa Qur'ani mashuhuri kabisa zama zake.
الله.
Huyu Abu Darda.
Alipewa msikiti huyu Abu Darda, unaona eh?
ايوه.
Akapewa msikiti mashuhuri Al-Jami' Al-Kabir ambao umejengwa zama za Muawiya, msikiti mkubwa sana.
الله.
Mm.
ما شاء الله.
Akawa na darasa duara halakati za kuwahifadhisha vijana Qur'an.
Mashaallah. Mm.
Sasa kuna kisa kimesimuliwa na Al-Imamu Dhahabi
Mm.
طيب.
katika kitabu chake mashuhuri Siyaru Alamu Nubala.
النبلاء. طيب.
Mm.
Anasimulia kisa cha mmoja katika wanafunzi wake anaitwa Muslim bin Mishkam.
Mm.
Anasema huyo mwanafunzi, qala li Abu Darda a'did man fi majlisina, kanambia mimi Abu Darda mwalimu wangu, yani mwalimu wake, hebu nihesabie katika majlisi yangu hii, majlisi yetu hii msikitini, tuko wangapi au wako wangapi?
طيب. طيب.
Haya, qala fajau, wakaja kwa mujibu wa idadi 600 1600 wa shay'a wanifa, wakawa ni watu karibu 1600 na ziada kidogo. Wakanu, kazi yao hawa watu, kanu yakrauna wayatasabakuna asharata ashara, akawapanga kumi kumi.
Ndio.
Unaona, ikawa kazi yao, yeye anatoa darasa, hadithi inaendelea, asubuhi alfajiri anawafundisha juzuu moja ya Qur'ani
Ndio.
طيب.
na alfadhi, ahkami zake na kila kitu. Halafu sasa anawaachia wanasoma na huku wanashindana, nani ambaye amehifadhi haraka, nani mwenye kusoma vizuri.
Okay.
Kwa hiyo neno ushindani katika Qur'ani halikuanza leo.
Sahaba.
Huyu Abu Darda amefariki akiwa mwaka ukiwa ni mwaka wa 31 Hijiria,
Mashallah.
kwa maana zama za khalifa watatu wa Uislamu, asru dhahabi hiyo, asru al-khilafa, al-khilafa ar-rashida.
طيب.
Sasa jambo likifanywa na sahabi na hakuna mtu ambaye amelikanusha,
Ndio.
طيب.
wanachuoni wa usuli wanaita ni ijma'u sukuti,
طيب.
Mashallah.
ni ijmaa ya ukimya, ambayo ijmaa mbele ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni hujja.
صحيح. طبعا.
Tayib.
Sisi tunasema Ahlus Sunna tunafuata Qur'ani na Sunna na ijmaa na qiyas,
Tayib.
الله أكبر.
masadiri tashrii indana, machimbuko ya sheria kwetu sisi ni kitabu na sunna na ijmaa. Ijmaa nini? Wamekubaliana watu wa nchi wote wanachuoni juu ya jambo fulani, kuwa ni haramu au ni sawa au si sawa, lile linahesabiwa ni hujja.
طيب. طيب.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema la tajtami ummati ala dhalala.
الله
Tayib.
Wanachuoni wanafasiri, ndio tafsiri ya ijmaa hiyo.
ما شاء الله.
Umati wangu huwezi kujikusanya katika wanachuoni. Hapa imekusudiwa si watu wote. Wanachuoni hawezi kujikusanya juu ya jambo, juu ya upotovu. Kwa hiyo watakaloamua wao ni sahihi. Kwa maana nyingine ni maasumina kwa hilo. Yaani ile rai yao iliyotoka ni isma, ina isma, ina kinga kwamba haihesabiwi kwamba ni makosa.
طيب.
Kwa hiyo tunasema Qur'ani, musabaka wa Qur'ani umepita kwa ijma. Halafu pia wanachuoni waliokuja baada ya hapo wamekuja kutafakari juu ya Qur'ani. Kwa mujibu wa aya zilizokuja katika Qur'ani, inaonekana ni silaha kama zilivyokuwa silaha nyingine za kupambana na adui.
Sahih.
Kwa mujibu wa nini? Wa mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala tuti'il kafirin wajahiduhum bihi jihadan kabira.
جهاد. الله أكبر.
Aya hii wanakubaliana wanachuoni kwamba imeshuka Maka.
طيب.
Wameamrishwa waumini wapambane jihadi, lakini jihadi ya wakati huo haikuwa ya upanga wala ya silaha, zaidi ya silaha moja iliyokuwepo ya hujja ambayo ni ya Qur'an.
الله. الله أكبر. ما شاء الله.
Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya maandalizi ya jihadi kwa kuwafundisha watu silaha na kuwafundisha watu vipando, anakaekea washindi, akawekea zawadi, unaona, na mashindano juu ya mambo haya, kwa nini tusifanye kias ambayo ni hujja juu ya asli ile ukaianganisha na far'i hii hapa,
طيب. طيب.
ikawa hukumu ni moja?
صحيح.
Kwa hiyo twawafundisha vijana Qur'ani wahifadhi, kwa maana wapate nguvu ya kupambana na hujja na wasiokuwa Waislamu.
طيب. الإسلام.
Waislamu.
Ndio ikaambiwa bwana, hii mashindano ya Qur'ani sio bid'a kama inavyodaiwa.
Huwezi kutofautisha mashindano ya jihadi ya Qur'ani ya kuwalea watu katika jihadi ukalinganisha na uzushi wa maulidi. Maulidi watu washindana nini?
Hakuna.
Akwambia sisi twakaa twamswalia Mtume. Kwani watu hawamswalii Mtume? Mnachofanya nyinyi mnamswalia Mtume siku ambayo ya kuzaliwa kwake, wakati yeye mwenyewe anasema akthiru salata alayya lailatal jumaa wa yawmal jumaa, nizidishieni kuniswalia usiku wa kuamkia Ijumaa na siku yenyewe
Tayib.
Na Ijumaa yenyewe.
Ijumaa. Angalia mwenyewe kazaliwa siku ya Jumatatu, lakini
Sahihi.
Haimiza Ijumaa.
kuswaliwa kwa wingi kaeka siku nyingine.
Ijumaa.
Sasa nyinyi mna ujanja gani wa kumswalia Mtume siku aliozaliwa?
Aya.
Mmeyatoa wapi? Isitoshe, historia ya maulidi imekuja kuanzishwa miaka 700 baada ya kufa kwa Mtume, tena na Mashia.
Maana ingekuwa
Inna lillahi wa inna
Haya
Waislamu.
ilaihi raji'un.
utalinganisha vipi? Oh, nyinyi mbona mmezusha bidaa ya kusoma Qur'an? Sahaba hawafanyi bidaa bwana. Wewe angalia Saidina Uthmani alipoamrisha watu walivyokuwa wengi katika msikiti, wako masokoni huku hawasikii adhana, wakati hamna spika, akamwamrisha mtu ende akafanya adhana sokoni.
طيب.
Tena hata ile lafdhi yenyewe kwenye vitabu haikutajwa, kaambiwa tukamwamrisha akafanya adhana. Adhani kwa lugha ya Kiarabu kuwaita watu katika swala,
Tayib.
طيب.
si lazima ile kwamba eti huyo mtu alikwenda Allahu Akbar Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر.
Yawezekana kaenda jamani swala wakati sasa fungeni maduka swala swala sasa, yawezekana hivyo.
طيب.
Ndio.
Sasa wengine wakwambia mbona Uthmani kafanya bid'a? Ahlus sunna twasema sahabi, siuze hawa makhalifa waongofu hawafanyi bid'a.
طبعا.
Unaona, wamefanya tanbihi kwa watu. Sasa leo adhana ya Uthmani imeletwa msikitini, utakuta baadhi ya misikiti inaswaliwa
Ndio.
Adhana mbili.
inafanywa adhana mbili, lakini marufuku kusema eti Uthmani kazua bid'a, wakati kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar.
Dalala finna.
Kwa hivyo kwenye hawa maulidi wengine wanaweza kusema ijmaa, mashekhe wao wakubwa wameruhusu.
Ijmaa itakiwa mashekhe wote, sio wao.
Okay.
Yani ijtimaa ya ummati Muhammad, watu wote, kusiwe hata na mmoja anayepinga. Akitokea mmoja anayepinga, ijmaa inakuwa rujojo, haikubaliwi.
Okay.
Sasa ni nani alipinga Abu Darda alipofanya mashindano ya Qur'an?
ما في.
Hamna. Watu waliona ni jambo zuri kabisa, na ni jambo limeendelea mpaka leo lipo.
طبعا.
Nafikiri tumejibu swali hili vizuri biidhnillah.
Asante, shukran sana msikilizaji.
Kuna labda nukta moja ya mwisho, kama ikiwa muda bado upo, ni swala zima la mashindano ya sasa.
طيب.
Kwa hakika yamegubikwa na makosa mengi sana,
Ndio.
طيب.
unaona eh? Kwa sababu watu wanaoandaa mitihani, wanaoandaa hii mashindano hawachungi mambo mengi ya kiuchamungu. Kwa mfano, mara nyingine hukusanya zawadi kwa ajili ya kutoa kwa wale watu, mara nyingine wanachukua ufadhili wa pande ambazo si sahihi,
Sizo.
Aya.
kwenda kuchukua mfano ufadhili wa benki ya riba, unaona eh?
Radio za ngoma.
Hatusemi mfano kwenda kuchukua kwenye kampuni za ulevi, hatuja thubutu kuona, lakini kwa mfano redio ambao mashuhuri wake kazi yake kueneza maovu, kwenda
Aya.
Alafu ndo anatoa hela.
kuchukua msaada kutoka kwao. Au mara nyingine baya zaidi kuwatumia na wasanii kwenda kutangaza Qur'an tukufu.
Aya.
Halafu sio hivyo tu, kwa sababu waweza jenga hoja, kwa sababu hapa watu wanasikilizwa sana, bora waite watu halafu tutawalingania wakija. Kuna kazi ya kulingania. Bali kinyume chake, Allah alam, nasikia kwamba wanatengenezewa hema maalumu la wasanii, alafu wasimama mtambulishaji, hapa tunatambua uwepo wa fulani fulani
Aya.
Aya.
fulani, mwanamuziki mashuhuri wa Bongo Flava.
Tatizo hilo.
Tabu ni watu wa kawaida wanaona la, kumbe ni jambo halina utata. Hasa wewe anayezungumza kapiga kilemba ringi ngapi sio?
Wasanii sasa.
Inaonekana ni jambo sahihi kabisa. Unaona maafa ambayo tulikuwa nayo.
Ndio.
Sasa sisi kweli twasema kwamba twajenga umma wa mahufadh, lakini na huku twabomoa upande mwingine jamii.
Ndio.
Na hasa imekwenda sasa mpaka watu vijana wetu wengi wanaharibika kuwa na ikhlasi ya kwenda kusoma Qur'ani kwa ajili ya kurufaisha jina la Allah.
Lengo lake kubwa kwa ajili ya ile zawadi. Ndio haya yanayojitokeza sasa katika maji yetu mwezi wa Ramadhani. Vijana mahufadhi siku hizi wana bargain na wenye msikiti.
Sawa.
Ah.
Ukishajulikana wewe umehifadhi Qur'ani, ukifuatwa mtanipa dau kiasi gani mwezi mzima?
Aya.
Pandeni dawa, kuna wenzenu wamewahi.
Manake mimi bwana, unajua naishi Tanga, sasa nyinyi mnanitaka Dar es Salaam, kuna nauli, kuna nini, na mimi na mke na watoto na nini, nitafanyaje bwana? Ah, tutakupa 200,000. Ah, kwa hiyo bwana, hapana, do, mazungumzo hamna hapo kabisa. Hebu njoo bwana, tazidisha 1,000, 100,000. Ah, hapana, do, hata do.
Hataki kabisa.
Mahala mara nyingine watu kweli hawana imamu khatibu wala nani, unaonekana wewe ungeweza kuwasaidia. Kwa nini? Pesa ndio zimewekwa mbele.
Inna lillahi.
Sasa kwa njia namna hii, kama inapatikana ikhlasi hii Qur'ani, kana khuluqul Qur'an, kana kwamba Qur'an natembea kwenye barabara,
Khuluquhu alquran. Tayyib.
Tayib.
yale yanayozungumzwa mazuri ya tabia yote yaliyokuwa ndani ya Qur'ani ndio anaishi nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sasa leo kweli wenye kuhifadhi Qur'ani wanazo hizo tabia?
Hamna kitu.
Ule nilivyokuwa tunasoma Pakistani, kuna mzee mmoja alikuwa msomaji wa Qur'ani hodari, kapata udaktari kwa sababu ya kusoma Qur'an, ahkam na kila kitu, lakini akipuliza sigara kama vile chain smoker,
Mashaallah.
Aya.
kitu cha kawaida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ndio huku kwetu wakiona walimu namna kwamba sigara si makruhu tu bwana.
Mtihani.
Kwa ufupi, tumechukua muda mrefu mpaka tumewanyima ndugu maswali ya ana kwa ana.
Sababu mwalimu mwenyewe avuta.